Watoto. Kwa hivyo tuanze kuwafundisha kuwajibika. Kwanza kuwajibika, ajue kujipangia mambo yake, awe ni mtu ana nidhamu. Na wewe kama mzazi, lazima mtoto wako akiingia ametoka shule, mpe karatasi nyeupe. Ametoka shule saa 10 amerudi, hana madrasa kutokea saa 10 mpaka atapolala saa ngapi? Saa 3. Kuna masaa ngapi? 11, 12, saa 1, saa 2, saa 3, masaa 5. Mwambie nipangia haya masaa 5 utayatumia vipi? Akuandikie saa ya kwanza atafanya hivi, saa ya pili atafanya hivi, saa ya tatu atafanya. Akikuandikia kuna na nusu saa nitakwenda kucheza, usifute, kwa sababu ni mtoto bado, mtoto anahitaji mambo kama yale. Usimwambie kucheza, unatia na kucheza pia. Tena unaandika ratiba unaletea mimi, unatia na kucheza. Akuendelee kucheza. Mwache, iache. Amekwambia ukweli na ni vizuri, yeye ni mzuri, basi taka umpe zawadi kwa kukwambia ukweli kwamba katika yale aliyopanga amepanga na kucheza pia, kumtumika mamake kama kuna jambo yeye kwenda kufanya la kumtumika mama. Kama ni mtoto wa kike afundishwe kuingia jikoni kufanya baadhi ya mambo, hata kama ni ya nusu saa, hata kama yeye kuandika chai tu. Sio toto paka la wajisichana lapelekwa kwa mume ajue hata kuandika chai. Ndio siku ya pili waona fungiwa virago, ambia rudi kwa mamako. Hufai wewe. Kwa nini wewe mzazi umemlea binti malezi ya uzembe? Yaani binti kesho apewa mume hajui kupika hata chakula, malezi gani haya? Kwa sababu ana kustadi nini? Lazima tu balance. Sisi Waislamu hatupindukii upande mmoja, lazima tu balance katika maisha. Jumapili hana shule, aingie jikoni ajifundishe mambo ya jikoni, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Yule mtoto wa kiume baba mchukue dukani huko, mwache ajifundishe kufunga sukari na nini, kama baba afanya kazi dukani au ofisi, mwache apange mafaili, afute vumbi, chukue mpeleke kwenye ofisi kule, afute vumbi mafaili, ajue kuyapanga mafaili. Yaani lazima tuwalee watoto malezi ya kiume ya kisawasawa. Mke alelewe kikike na mume alelewe kiume, ajue namna ya kuwakaribisha wageni wakija ndani ya nyumba. Haya mambo madogo madogo, sio baba mzima wewe ndio watoka wachukua mama glasi za waje kuwaletea wageni juice, mtoto akaa pale. Ajue kuheshimu, kutoa salamu juu ya wageni, kwenda kumfanyia mambo kama hayo. Haya ni mambo ambayo ijtimaia yataka watoto tuwalelee wakiyazoea mambo kama yale. Tuwafundishe kuishi kwa hadafu, kwa lengo. Kama Muislamu ni mtu anaishi kwa lengo, si mtu ambaye anaishi hivi hivi. La, wewe kama yeye mtoto, kama mtoto wa Kiislamu anaishi kwa malengo maalum. Kwa hivyo sisi kama wazazi lazima tujue namna gani tutawafundisha watoto wetu malengo ya maisha, ilikiwa lengo kubwa ni ibadatullah. Yani hili lengo kubwa lazima tumuimbishe mtoto mpaka awe alijua. Ukimuuliza lengo la kuumba ni nini, akwambia kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yale malengo mengine ya kwamba lazima afanye ilmu, apate ilmu mzuri, awe na akhlaqi mzuri, aishi, ajue kuishi na watu vizuri, ajue kuwa na nidhamu katika maisha yake. Haya malengo mengine bitadaruji, lakini lile lengo kubwa ni lazima tumfanye mtoto akifika umri wa miaka 15 hana shaka juu ya lengo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yani hana shaka juu ya lengo hili kwamba yeye ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Zile nyenzo ambazo tutazitumia sasa kuwalea hawa watoto wetu. Unajua nyumbani kuna lea, na madrasa na skuli nao inalea, walezi watatu hao, na jamii inalea. Tuna walezi wangapi? Nyumba, madrasa, skuli, jamii, wanne. Kwa sababu madrasa na skuli ziko mbalimbali, haziko pamoja. Huku kote ni lazima tuhakikishe kama wazazi ile risala tunayoitaka imepatikana kule. Kwa hivyo sisi katika kama wazazi lazima tuwajibike. Tutawajibika kivipi? Kufuatilizia kule anaposoma mtoto, yale anaofundishwa kule na haya tunayoyataka ndiyo yale yale, au kule anafundishwa mengine.
Ikiwa huku nyumbani wamfundisha kuwa na haya, kule kwingine afundishwa kutolewa haya, haiwezekani, haitojengeka nyumba hiyo. Ikiwa huku nyumbani unamfundisha haya, lazima na kule skuli nao kuwa nini? Afundishwa haya. Alhayau min aliman. Kwa hivyo zile sehemu za kulea zote ni lazima ziwe na mwelekeo mmoja. Kwa hivyo nyenzo za kulelea, moja ya kwanza ni qudwa, mfano mzuri. Wewe mzazi uwe ni mfano mzuri. Ya pili ni kulea kwa kisa, yaani katika mambo ambayo yanakusaidia kuweza kulea ni kuwatolea visa wale watoto. Kasasi gani? Lakini qasasil anbiya, visa vya manabii. Unaona manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna walivyotajwa ndani ya Qur'ani. Ni uslubi mwingine wa kulelea. Katika asalibi za kulea ni uslubi tarbia bil qissa, at-targhib wa tarhib, kumpendezesha, yani kumtajia kwamba mtu akifanya hivi atapata hivi vitu ambavyo wewe waweza kumpa, au kumtajia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani waweza ukamlea mtoto kumtisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ukamwambia angalia, kama huswali utatiwa motoni. Hii ni tarhib kwa kumtisha, na targhib ni kumwambia ukiswali utaingizwa moto, utaingizwa peponi. Sasa huswali utaingizwa motoni, ukiswali utaingizwa peponi. Kule ni targhib, kumpendezesha, kule ni tarhib. Na utaona uslubi wa Qur'ani umeenda hivyo. Qur'ani ikitaja pepo inataja na moto, au ikitaja moto inataja na pepo. Saa zote kuna tawazuni katika Qur'ani. Al-mau'idha, kwa kumpa mau'idha, yani mau'idha hasana, mau'idha mazuri, kwamba yule mtoto wako unampa mau'idha, unakaa na yeye unamweleza kwa taratibu, kwa lugha yake, kwa lugha, kila umri una lugha maalum, kila akikuwa na lugha nayo inakuwa, kwa sababu sasa hataki umzungumzie wewe maneno ya kitoto. Ukimzungumzia maneno ya kitoto atakwambia baba anafanya nami kama mtoto mdogo bana, akatakuwa umemdharau. Lazima kila akikuwa juu na ile lugha yako pia nao ikue. Kwa hivyo kuna kazi wazazi lazima tujue kwamba mtoto katika umri huu nizungumze naye kwa lugha gani. Ni muhimu sana hiyo kujua. Akiwa mdogo ukamzungumza naye kwa lugha ya wakubwa hata kufahamu, na akiwa mkubwa ukitaka kumzungumzia na lugha ya wadogo ataona unamdharau. Kwa hivyo lazima uchunge katika mauidha yako. Al-iqab, kumwadhibu. Na kumwadhibu lazima uwe huna hasira. Usimpige mtoto ukiwa na hasira. Ukiwa na hasira tulia kwanza mpaka hasira ziondoke, kwa sababu ukimpiga na hasira utapita mipaka, utajitolea kazi nyingine, utamuumiza, kisha utarudi utajuta. Wanza ondosha hasira zako, urudi katika hali kawaida, sali raka mbili, tawadha, kama ulikuwa usimama kaa, kama ulikuwa umekaa ulale, kisha alafu ndio uende fanyaje ile adhabu lazima iwe na kipimo maalum kulingamana na umri wake ule mtoto. Sio mtoto mdogo unampiga kipigo, kulingamana na umri wake lazima uangalie kile kipigo chako pia nao kiwe na mizani. Musahabatu salihin, kumfundisha yule mtoto wako kusuhubiana na watu wazuri. Saa zote wewe yataka umwangalie yule mtoto wako anafuatana na nani. Kama mzazi huruhusiwi kumwacha mtoto wako akaenda na mtu yoyote. Almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Binadamu siku zote uko katika dini ya rafiki yake. Kwa hivyo mmoja wenu naangalie anasuhubiana na nani. Mtoto wako sio anatoka tu nje, amekwenda na marafiki zake. Marafiki zake gani? Wavutaji bangi, atavuta bangi kesho naye. Makhanifi, kesho naye atakuwa khanifi. Wezi, atakwenda kuiba naye. Majambazi, naye atakuwa jambazi. Lakini watu waende kwenda msikitini, naye atakwenda msikitini. Watu kwenye durusi za ilmu, naye atakwenda kwenye durusi za ilmu. Watu wenye kwenda kusikiza mauidha, naye atakwenda kwenye mauidha. Watu wenye kufuata durusi za halaka za misikitini au halaka ya Qur'ani, naye atakwenda katika halaka ya Qur'ani. Kwa hivyo wewe kama mzazi lazima ujue mtoto wako anasuhubiana na nani, ama utakuwa wewe wajenga na yule mwingine abomoa. Sababu ikiwa ile peer pressure ina athari kubwa sana, watu maswahibu ambao ni age mate ina athari kubwa sana. Kwa hivyo wewe kama mzazi usiseme kwamba mtoto wangu ametoka sijui amekwenda wapi, sijui amefuatana na nani. La, ni makosa makubwa sana. Wewe kama mzazi lazima ujue mtoto wako ametoka na amefuatana na nani na amekwenda wapi.
Na wala hapa kina mama msiseme tu walaumu, ni ukweli. Nyinyi mara nyingi hufanya makosa. Baba atasema kwamba huyu madamu ametoka akapita wakati ukaenda, asifunguliwe mlango. Mama akainuka kwa taratibu akamfungulia mlango, kisha sitosha akaenda na kwenye friji akachukua na chakula akamwekea akakipasha moto akampa na chakula. Kisha akarudi, mambo akaonekana kama sasa yule mtoto ataona kwamba mimi baba ndiye mbaya, mama ndiye mzuri. Wakati nyinyi katika kufanya kumwelekeza yule mtoto lazima mukubaliane nyote, baba na mama mukubaliane. Alistifada min alilm alhadith, kufaidika na hii ilmu ya kisasa. Hivi sasa kumeingia ma internet, kumeingia ma YouTube, kumeingia nini, hizi ilmu za kisasa ambao zipo, sisi ataka tuzibadilishe, badali zao kutuletea shari, tuzibadilishe ilmu zenyewe zile ziwe na khairi. Na kuwa na khairi ni kufanyaje? Ni sisi kufanya program tukazitia katika zile ma internet kule. Kwa hivyo lazima tufaidike na hizi ilmu za kisasa, teknolojia ambayo ipo sasa hivi. Ile teknolojia ambayo ipo tuitumie kwa kuleta khairi kwa watoto wetu. Tusiogope ile teknolojia kwa sababu yenyewe itawaathiri, tutake tusitake. Mtoto atakwenda kufungua internet. Waonaje badala ya kufungua internet kuwe hakuna website hata moja ya khairi, na badala kwamba awe na variety za website ambayo ataweza kupata articles asome, apate visa vya mtume asome, apate hadithi, apate vitabu asome. Waonaje ipi bora? Afungue internet aende kaone makhnatha, au afungue internet apate khairi nyingine? Na khairi hizi zitapatikana vipi? Ni kwamba kila mmoja ana pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo. Kwa hivyo wale watu wa IT wao ni masulina mbele ya Mwenyezi Mungu. Wale Mungu amewapa vipawa vya kompyuta, vya namna ya kutumia kompyuta, wajue dawa yao wao ni kutafuta material mzuri na kuzifanya avail katika ma internet. Ni masuhulia yao pia. Kwa hivyo kila mmoja anafanya dawa kulingamana na ule uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewampa. Al-istifada min ad-dawafi' al-fitriyya, kufaidika na katika yale maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu ana maumbile, akifanya zuri ukimwambia ahsanta anafurahi. Kwa hivyo wewe mzazi lazima ujue namna gani utafaidika na yale maumbile yake ule mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba nayo. Sio wewe akikosea tu kikoto kiko wapi, lakini akafanya jambo zuri, wewe hata siku moja hujui kumwambia ahsanta. Wapo wazazi sampuli ambao wao pengine sijui waona akimwambia yule mtoto wake ahsanta atakuwa atateremka hadhi, atakuwa sababa tena. Yaani hajui kusema shukran. Jameni, wewe hujawahi kumfanyia ihsani mtu mkubwa kiumri pia hata asikwambie shukran. Na Mtume asemaje? Man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu. Antu mtu akikufanyia maarufu atakamfanyia mukafa umlipe. Fa in lam tajidu fad'u lahu, kama hukupata cha kumlipa muombee Mwenyezi Mungu. Wa man qala li akhi jazakallahu khairan faqad balagha fi thana, mwenye kumwambia ndugu yake Muislamu jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, faqad balagha fi thana, ameendelea sana katika kufanya wema. Kwa hivyo sisi malezi yetu wajua hayatoki katika misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo fitra ya mwanadamu apenda akifanya zuri wewe ulitambue, urecognize ile zuri lake ambayo fanya. Sio wewe wa kazi yako kutukua report form, ukiangalia katika ile report form waangalia D na C, lakini A zote ulizipita hukuziona. Yaani mtoto amekuja na A 5, amekuja na D moja. Wewe ito lako kama yule alivyosema, wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakin ainu sakht tubdi almasawiya. Wewe ito ainu lako ni ainu sakht, ukiangalia unaona D tu. Haya nini hii D? Haya jamani, huku A hizi tano mzima, mbona hukuona wewe mzazi? Yaani mtoto kafanya uzuri huku kuna A 5 ana D moja, wewe ito lako limeanza kuona ile aibu ya D moja tu, zile A zote kuziona. Sasa hapa sivyo. Katika maumbile ya mwanadamu, mwanadamu ataka pale alipofanya vizuri aambiwe jazakallahu khair, hapo mfanya vizuri, Mungu akujaze khair, na hapa umkosea jirakibishi. Lakini sio wewe mtu pahali alipokosea ndipo unapoona yale mazuri yote huyaoni.
Kisha wazazi, katika nasiha ya mwisho ni tujifundishe kuweka na mulahadha juu ya watoto wetu, tuwe na observation juu ya watoto. Yaani wewe unamtaamali ule mtoto, akitokea mabadiliko unayaangalia mabadiliko yale yamesababishwa na nini. Sawa yawe ni mabadiliko ya khairi kuzidi au ni kuanda ubaya. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa ni ya kuzidi khairi, utajua khairi ile ameipata kutoka wapi. Khairi ile amempata mwalimu mzuri anampa irshadat. Khairi ile amepata rafiki mzuri ili umwambie ashikane naye. Na ukiona kwamba ni shari, ujue shari ile imetokamana na wapi. Ana rafiki mbaya au ni zile nguvu sasa afika miaka 15 aanza kubalighi, zile nguvu za kubalighi sasa zaja kwa kasi, ataka kutoka katika taha, ni jambo gani? Wewe lazima kama mzazi uwe na mulahadha, uwe na daftari, una rekodi mambo ya mtoto wako. Kila umri unapopita una rekodi, unamjua tofauti inayotokea na ni tofauti gani, kwa sababu gani imetokea tofauti kama hivi. Ujue zile source the problem, kwa sababu kama hujui msingi wa problem huwezi kufanya suluhisho. Sasa tunamwacha mtoto akiwa na umri wa miaka 15, tutakuja kumtizama akisha kutoka katika umri wa miaka 15 wiki ijayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituweka uhai na uzima, akisha kufika miaka 15 mpaka miaka 21 ambapo aenda sasa kutaka kuwa ni mume, yeye sasa kutaka kuoa, ni mambo gani ambayo nayo twatakikana tuyaangalie kama wazazi? Yani amefika miaka 15, alhamdulillah. Ikiwa wewe mzazi utaweza kuchukua zile nasiha za mwanzo na hizi za leo uzikusanye pamoja mpaka ufike na mtoto wako miaka 15, uwe umemlea hivi tulivyozungumza, ambayo ni ijtihadi za wanazuoni wa tarbia wengi, umepewa wewe katika kaseti mbili tatu kwa mfululizo. Ni maanake ni watu wameangalia matatizo yote kisha wakakupa suluhisho. Ukiwa utaweza kufanya hivyo, utakuwa umepiga hatua ya kwenda mbali sana. Kwa hivyo wewe ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na masulia haya ni mazito, ni amana umepewa. Amana hii kuna maswali utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Mtoto wako ulimlelea vipi? Ulimpa muongozo gani? Sio tu kwamba umempa kula na nguo na nini, la, muhimu ile imani yake uliijenga vipi? Ulimpa akhlaqi gani? Ulimwacha huko nyuma awe ni mtoto ambaye atakukumbuka wewe kila anaposwali na anapofanya ibada, bali kila anapotembea akisema rabbighfirli waliwalidayya, au umemwacha katika hali ambayo hakuthamini wewe kama mzazi. Jana mmoja katika wazazi aje anishtakia, anaambia kuna baba amefariki, mtoto amekwenda kumwambia mamake aliyemzaa kwamba baba shafariki, sasa nyumbani kwetu tutokee. Yaani mtoto amwambia mamake mzazi kwamba babetu amekufa na mafungamano yetu yalikuwa baina yetu sisi kwamba umeolewa na babetu na ni mtoto wake tu, aambia sasa nyumbani nitokea, anitoka katika nyumba yetu, sasa sisi tunataka kurithi. Yaani wamesahau kwamba yule mama naye ana fungu la kisharia. Yule bwana alokuja akamwambia huyu mama ana fungu lake, basi katika hiyo fungu lake na wampe hiyo rumo moja anaoishi ndani yake. Ni haki, ana haki yeye kama mama. Pamoja na kwamba wao watoto lazima wamtizame mamao, lakini malezi gani waliowapata? Wali hawakulelewa katika misingi ya dini, hawakulelewa katika misingi wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hawakulelewa katika misingi kwamba baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu ni kuwatenda zema wazazi wawili. Ndiyo maana hiyo leo afa baba, mtoto abadilika awa adui. Adui wa nani? Wa mamake aliyombeba miezi 9 katika tumbo. Adui wa nani? Mamake aliyomnyonyesha miaka 2. Adui wa nani? Mama ambaye amekesha kwa ajili yake. Subhanallah, ni akhiri zamani kama jamaa wanavyosema, lakini haya yote yanatumwa na sisi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, ni mambo ambayo yanatumwa na mikono yetu sisi wenyewe, kuacha kuwalea watoto malezi yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maafa yale yanayotokea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na fima 'allamtana wa zidna ilman ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sehemu ya tatu itakuwa ni Jumatatu itakayokuja insha Allahu taala.
لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاني، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحناني، ويوم مرضت لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك ساهرة تخاف علي من خطري، ويوم وداعنا فجرا وما أقساه من فجري، يحار القول في وصف.